Mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Amka Tumsifu, kipengele cha The Profile ama wasifu kwa siku ya leo. Na leo tunaliangalia kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mkoa wa Simiyu. Ungana nami mwanzo hadi mwisho kipengele hiki, ambapo utakwenda kufahamu mafanikio, changamoto na mipango yao katika kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Karibu na utakuwa nami msimuliaji wako Abdullah Othman, na mwandaaji wa kipindi hiki ni Emmanuel Makuliga, mpiga picha ni Elisha Ndalo. Karibu sana. Moja ya kwaya kongwe za kidini hapa nchini na inaendelea kufanya vyema ikiwa ni mfano wa kuigwa ni AIC Maswa Choir. Makazi yake ni wilaya Maswa, mkoa wa Simiyu, ikiwa imegonga miaka takriban 45, kwani ilianzishwa mwaka 1978. Siku moja tulisikia habari za kundi hili, nasi pasipo hiana tuliamua kusafiri takriban kilomita 154 hadi wilaya Maswa, mahali ambapo kwaya hii inapatikana, na tulipofika hali ikawa hivi. Baadaye mwenyekiti wa kwaya hii akatuelezea mazingira ya uanzishwaji wa kundi hili.
Kwa majina ninaitwa Manase Shimbi Gogadi Ndilizu, ni mwenyekiti wa kikundi cha AIC Maswa Choir ambacho kiko hapa hapa Maswa mjini, mkoa wa Simiyu. Kikundi hiki cha AIC Maswa Choir hapo nyuma kilikuwa kinajulikana kwa jina jingine. Kikundi hiki kilitambuliwa kwa jina la AIC Nyalikungu Choir kabla hakijabadilisha makao yake ya kihuduma. Hapo nyuma kundi hili la AIC Maswa Choir lilikuwa likitumika katika kanisa la AIC Nyalikungu. Katika kupanua huduma, pastoreti ilikubaliana kimsingi kwamba ianzishwe local church nyingine, na ndio wakati huo kundi hili la AIC Maswa Choir lilipoanza.
Anasema hivi, kwa kwaya hii ilianza na waimbaji 42 na sasa ina jumla ya waimbaji 62 na ni mchanganyiko wa watoto, vijana, watu wazima, wa kike na wa kiume, pasipo kujali rika zao, wazee kwa vijana. Licha ya muundo huo, wamedumisha ushirikiano wao tena kwa mafanikio kujivunia. Ni nini siri ya mafanikio haya?
Katika uimbaji kuna vitu ambavyo tunatofautiana. Huyu anaweza akawa na kile, lakini yule akawa na kile. Kwa hiyo kikubwa ni kunia mamoja na kuifanya kazi ya Mungu kwa utukufu wa Mungu.
Lengo kubwa la kuanzishwa kwa yao ni kuhubiri habari njema za Yesu Kristo kwa mataifa, na kauli yao wanasema wanajivunia mafanikio na ushirikiano uliopo katika kwaya yao.
Kitu kikubwa ambacho mimi najivunia kwa kikundi hiki, kikundi changu cha AIC Maswa Choir, ni wabeba maono. Kwanza wamehubiri watu wengi, tulitamani kufika nchi za nje, tukafaulu kufika nchi jirani ya Kenya ambako tulifanya recording ambayo imetupeleka mpaka kutoa, tukaingiza kwenye picha ya kwanza hiyo. Baadaye tumeendelea mpaka kufikia kipindi hiki kanisa unaloliona hili, yalikuwa ni maono ya kwaya hii. Tulitamani kwamba tukipata eneo tukajenga kanisa itakuwa vizuri, lakini Mungu alitubariki Tukapata eneo hili, na kama unavyoona mpaka kufikia hivi ni maono ya AIC Maswa Choir.
Utaona kwamba kundi hili linaendelea kujidhabihu mbele za Mungu kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea za ujenzi wa kanisa ama ujenzi wa makanisa, na wakati huo injili ikiwa inasonga mbele.
Kila msimu na taswira yake. Siku za nyuma sauti za waimbaji wa kwaya zilizoeleka kukolezwa na sauti mpishano za magitaa. Jambo hili siku hizi limepungua ama nadra kabisa. Je, ni kuonyesha utamaduni wa kulipapasa gita umepitwa na wakati, umepungua, ama zipo sababu zingine za kuwafanya waimbaji wengi wasitumie vyombo hivyo?
Kweli changamoto ya watu wa mziki ni kubwa katika kwaya nyingi. Kwanza, baada ya kuingia mtindo huu wa kutumia floppy, ilianza floppy baadaye flash, vijana wengi wakawa hawajifunzi tena kupiga vyombo live. Hata sisi kwa yetu ilikumbwa na kadhaa hii. Lakini changamoto hii tunazikabili sasa. Sisi tuna darasa la kufundisha vijana kupiga mziki live, ili angalau ni kweli kuondoka wataondoka tu, maana kwanza wanaojifunza ni vijana. Kuna kipindi wanafika kwenda kutafuta maisha sehemu zingine, lakini kwa kuwa tutakuwa na darasa nafikiri itakuwa ni endelevu. Maana mpaka sasa changamoto hiyo ipo. Wanaotumika sasa ni wale tu wa zamani ambao wapo na maisha yao yako hapa. Lakini hiyo ni changamoto ya kwaya nyingi. Tunajaribu kuitatua kwa njia ya kuendelea kufundisha vijana kwa kutumia walimu wa kulipa kabisa, ili tuwe na vijana wengi wanaweza kupiga muziki.
Pamoja na kiwango cha uhodari cha juu walichodumisha AIC Maswa, nao kiungwana wanakiri elimu haina mwisho. Bado wanao mwendo na fursa ya kujifunza ili kufanya vizuri zaidi. Je, kwa maoni yao ni kwaya gani iliyo mfano kuigwa kwa sasa?
Ni swali zuri. Kweli lazima awepo mtu ambaye anakupa changamoto ili ujifunze kwake. Kwa yetu tunatamani tuwe kama Neema Gospel na zaidi ya hapo. Uimbaji wa Neema Gospel kwetu sisi, nafikiri na makofi umeyasikia, uwaga unatubariki sana. Tukisikiliza nyimbo zao, utaalamu wanaoutumia tunaona ni wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunatamani tufike hapo, lakini tupite. Ndio maana tumesogeza sisi tufanye mwezi wa 9 ili tujaribu kurekebisha mambo ambayo tunayaona hayajakaa vizuri.
Mikiki.
Bwana Yesu asifiwe. Neema Gospel najua watatusikia kwa sababu tuko kwenye media sasa ya Star TV. Mimi naomba wakaze mwendo. Kazi yao ni njema. Wakaze mwendo na Mungu aendelee kuwabariki. Watu wengi wanajifunza kupitia kwao. Nyimbo zao zinapendwa sana na watu, hasa ukanda wetu wa huku. Ndio maana hata sisi tunataka tufikie hapo na zaidi ya hapo.
Pamoja na mafanikio waliyopata, kwaya hii inajivunia kwamba imewahi kutunukiwa tuzo ya heshima kwa ajili ya utumishi wao katika jamii.
Tulipata tuzo, tulipata cheti Kwa na mkutano mkubwa wa Injili tulikwenda makanisa yetu ya KAC Shinyanga. Kwa hiyo tulifanya kazi nzuri, kulikuwa na mashindano pale, tukafaulu, tukapata cheti.
Kimsingi wengi waliomo kwenye kwaya hii ni vijana, damu bado za chemka. Sifa sahihi kwa nyimbo hizi, pia ala za muziki za kuruka majoka. Lakini wewe ukiwa mzee sasa tayari damu imetulia. Vipi umeendelea kujiunga na kwaya hii yenye vijana wengi? Kwa nini usijiunge na kwaya ya wazee wenye mienendo taratibu?
Kwanza na washauri, kwa Mungu hakuna mzee. Kwa Mungu wote tunatumika tu, na ukiwemo kwenye kikundi lazima kuna sehemu ambazo wewe utafiti. Kwa hiyo mimi nawashauri wazee wasichoke kuifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, mzee kwanza ana hekima, akiingia kwenye kikundi atatengeneza vitu vingi humo, atarekebisha mambo ambayo sio sahihi sana. Hata ile kuwemo tu mle watu watakuheshimu, mambo mengine yatakwenda tu vizuri kwa sababu ya umri wa wale wazee ambao mle.
Lakini wewe ungali mtoto, bado huoni shida kuimba na kwaya watu wazima?
Kwa majina naitwa Elizabeth Peter. Nimejiunga kwaya mwaka 2023. Nimejiunga katika hii kwaya kwa sababu naipenda.
Aliniuliza siri ya kufaulu mtihani, nikamwambia mimi naimbaga kwaya. Nilijiunga mwaka 2021. Alinisukuma kuimba hii kwaya ni dada Eliza. Anaimba vizuri, anacheza vizuri na pia ana sauti nzuri. Namshauri asivunjike moyo, aendelee tu kuimba.
Kipimo cha ukakamavu wa jambo lolote ni aina ya ufaulu wake. AIC Maswa Choir toka mwaka 1978 hadi 2023 zimetolewa albamu 2 za video na albamu 5 za audio, yaani sauti. Na ima kwa hima wanasema hivi karibuni wataachia albamu yao mpya.
Tegemea mwezi wa 9 tutatoa albamu kabambe kabisa ambayo tuko mafichoni sasa, tunaendelea kuiandaa. Tutafanya audio na baadaye tutaingiza picha, lakini tunaahidi mwezi wa 9 nafikiri waumini, jamii na wapenzi wa AIC Maswa Choir watabarikiwa na mkanda mpya ambao utakuwa wa 8, kama upande wa video itakuwa ni ya 3.
AIC Maswa Choir, mnaamini mmefikia jamii kwa kiasi gani? Na kuwepo kwenu kwenye tasnia ya muziki wa Injili, mnaamini umekidhi kiu ya wapenzi wa nyimbo za Injili?
Imani yetu ni kwamba asilimia kubwa wanaendelea kubarikiwa, na hata kama yako mapungufu katika tasnia hii ya uimbaji uwezo kayamaliza. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu tunatumikia ni mwema, utafika wakati tutafanya vizuri zaidi na watu wataendelea kubarikiwa kulingana na mahitaji ya huduma hii kwa sasa.
Kijana, wewe unawezaje kugawa muda wako wa kuimba na kuhakikisha shughuli zako zingine zinaenda sawa? Lakini unakabilianaje na changamoto za ndani ya kwaya hii?
Kwa majina yangu ninaitwa Lea Robert. Kwaya hii nimeanza kuimba mwaka 97. Kitu kilichonivutia kuingia katika kwaya hii, nimekuwa nikibarikiwa na huduma yao. Lakini pia alikuwepo mwimbaji mmoja ambaye nilimpenda na nilipenda kujifunza kwake. Kwa sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Victoria. Ndicho kilichonivutia, nilikuwa nikimwangalia jinsi anavyoimba, natamani na mimi niimbe vile kwa utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu ninaitwa Elizabeth James, ni mwanakwaya wa Maswa Kwaya.
Nilijiunga na kwaya hii mwaka 2012. Ninamshukuru Mungu kwa sababu toka nimejiunga na kwaya hii kuna mabadiliko makubwa nimeona katika maisha yangu. Maana kwaya yetu ina utaratibu mzuri. Kuna muda ambao tumepangiwa wa mazoezi katika wiki. Siku ya Jumanne utaenda katika shughuli zako asubuhi mpaka muda wa saa 10. Saa 11 tunakutana kwa ajili ya mazoezi mpaka saa 12. Kuna siku ya Jumanne, Alhamisi jioni na Jumamosi tunafanya mazoezi kuanzia saa 9 mpaka saa 12 kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Kwa kweli namtukuza Mungu katika hilo.
Kwaya hii imebarikiwa kuwa na watu wenye vipaji aina mbalimbali kupitia bidii, utii, kujitoa ni moja ya sifa ya watu waliomo katika kwaya hii.
Katika shida yangu nitamwita Bwana, nitamlalamikia Mungu wangu. Mungu mwenye huruma atanisikia, naye
Watu walijua birika la uponyaji, lakini mwenye birika hawakumjua. Watu walijua birika la uponyaji, lakini mwenye birika hawakumjua. Hata Wayahudi walipomuuliza mgonjwa.
Mimi kwa majina naitwa Frank Musa Kuilasa. Mimi ni miongoni mwa walimu wa staili. Huwa tunafanya hivi. Yaani mwalimu akiwa anatunga wimbo hapa. Akiwa anatunga wimbo huwa tuna nanili. Huwa yani akiwa anafundisha hapa, yani wengine unakula mna participate hapo kwenye nanili, kwenye kutunga style hapo kichwani.
Wanasema katika kila jambo changamoto hazikosekani, na wao wamekutana na changamoto ambazo ziliwatikisa, lakini kupitia ushirikiano wao na umoja wao wanasema Mungu ni Ebeneza, amewasaidia.
Mpaka sasa hivi kwa hatua kubwa tumeweza walau kujihakikishia tunavyo vyombo ambavyo vinaweza vikakidhi mahitaji ya sasa. Tunazo spika za kutosha, lakini tunafikiria kuongeza vyombo vingine zaidi ili injili tuweze kuipeleka mbele zaidi, kwa sababu katika huduma hii liko kusudi kubwa sana la Mungu. Kwa habari ya usafiri pia mkakati upo. Kikundi kama kikundi tunaendelea kujipanga kwa mkakati ambao tuko nao kupitia ada zetu na kupitia mikakati ambayo ni endelevu ya kujipatia fedha. Mwisho wa wakati tutajikuta kwamba tumekamilisha malengo yetu. Lakini zaidi sana kikundi kinahitaji wadau kutoka maeneo mbalimbali ambao wana mapenzi mema na kikundi hiki, lakini wale ambao wanaliona kusudi hili la injili kwamba ni muhimu kwa wakati tulionao, watushike mkono ili hatimaye tuweze kuipeleka injili katika maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa zaidi.
Mchungaji anaelezea namna kanisa lilivyoshirikiana na kwaya katika kutoa huduma za kiroho kwa jamii.
Kwa kweli kanisa ina mchango mkubwa kwa kwaya hii, na mojawapo ya mchango ni kuhakikisha kwaya inayoshirikiana na kanisa kuhakikisha wanapata vyombo, kwa sababu hata vyombo hivi vya kuimbia vimetengenezwa, vimenunuliwa, vimeandaliwa kwa ushirikiano wa kwaya na kanisa hili. Kwa hiyo ni ushirikiano mkubwa sana. Lakini vile vile wanakwaya wanapotaka kusafiri, basi kanisa kama kanisa lazima wanatia mchango wao wa kuwasapoti, nauli, maji njiani kidogo, wanakwenda kwenye mkutano na kupeleka kazi ya Mungu. Lakini hata wakiwa hapa bado pia wanahubiri Injili. Kwa kweli mchango wa kanisa ni kubwa, lakini pia mchango wa kwaya kwa kanisa vile vile ni kubwa, kwa sababu kupitia kwaya kuna watu wanamuona Mungu, wanamuona Yesu, na watu wanaokoka kupitia kwaya, na kwa kweli wanaingia kanisani.
AIC Maswa Choir wanajivunia mafanikio walioyapata kupitia huduma ya kumtumikia Mungu na wameweka malengo mengi kwa ajili ya kufanikisha huduma ya uinjilisti kwa jamii yote.
Mimi binafsi najivunia kwamba bado niko katika kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji. Lakini pili, najivunia kuwa na vijana wengi ambao wanamtumikia Mungu na wengine wengi wametoka katika kundi hili wameenda kuhudumu katika sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo naona ni mafanikio makubwa sana.
Nilipoanza kuimba kwaya hii pia nilipata mchumba katika kwaya hiyo hiyo, lakini pia mpaka sasa ninaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu hajaniacha.
Nimeenda Shinyanga, tumeenda Dodoma ya AIC Ipagala. Tulisafiri pia, tumeenda Mwanza ya AIC Butimba, tumeenda Makongoro, tumesafiri, tumevuka maji Ukerewe kule, tumefanya huduma ya uimbaji. Namshukuru Mungu kwa hilo mpaka hapa nilipo.
AIC Maswa Choir wanatoa ushauri wa sifa ambazo mwimbaji wa kwaya aliyedhamiria kwa dhati kuelekea upeo wa kazi yake anastahili kuzingatia ili jamii inayomzunguka iridhike na kunufaika na huduma yake.
Mimi nawatia moyo vijana wenzangu, wadada ambao wanatamani kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, wasikate tamaa. Kila jambo linawezekana.
Mimi ningependa kuwashauri wasogee makanisani waweze kujiunga na kwaya.
AIC Maswa Choir wanaeleza namna wanavyopatikana ukiwahitaji kwa ajili ya huduma yao.
Naam, tunapatikana kirahisi kwa mitandao ya kijamii, kwa WhatsApp tunapatikana kwa namba ambazo ziko wazi tu. Mfano wanaweza kutumia namba ya Voda ambayo ni 0752 6924 19. Hiyo inaweza kafungua milango yote ya mawasiliano. Lakini zaidi sana sisi tunapatikana eneo hili la mtaa wa Majengo A ambako ndio kanisa lipo. Ni rahisi sana ukishuka stendi kuu ya Maswa ambayo ni stendi mpya, unakuja uelekeo wa mashariki hivi. Kwa hiyo tunapatikana hapo. Kwa hivyo tunawakaribisha watu wote ambao wanahitaji kushiriki nasi. Mlango uko wazi ili tuweze kuifanya kazi hii kwa upendo zaidi.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, nitasikia toka mbinguni na kuiponya.
Hadi sasa ninapokuletea habari ya kwaya hii na kuthibitisha wapo kama unavyowaona, Na wanaendelea kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Wapo imara, wanasonga mbele, na kwamba wanaponguruma kwa kuimba wanatikisa ngome za shetani na mwisho wanamtangaza Bwana kuwa ni mshindi. Kufikia hapo ndiyo tumekamilisha mahojiano na maelezo ya wanakwaya wa AIC Maswa, kwaya kongwe iliyogonga umri wa miaka 45 na miongoni mwa kwaya inayofanya vizuri sana hapa nyumbani Tanzania. Kupitia bidii na ushirikiano wake na watu, kumcha Mungu, umaarufu wao umezidi kupevuka huku wakizidi kuzikosha vilivyo nyoo za waumini kwa kuzima kiu ya wapenzi wa nyimbo za Injili. Kupitia profaili hii ya AIC Maswa Choir tunajifunza kwamba tusikate tamaa, maana Mungu yupo nasi wakati wote, hivyo tusiache kumtumikia kwa moyo wote. Nasi kwa niaba ya timu nzima ya Amka Tumsifu tunawaombea na kuwaunga mkono katika huduma yao. Mungu awabariki sana. Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa The Profile ama Wasifu inayokujia kila Jumapili saa 1:30 asubuhi hadi saa 2 kamili asubuhi hapa hapa Star TV. Usikose tena kuungana nasi Jumapili ijayo. Naweza kufuatilia vipindi hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube kwa jina la Amka Tumsifu Mungu Star TV, Instagram Amka Tumsifu Mungu Star TV, Facebook Tumsifu Mungu, Twitter @TumsifuMungu. Usikose kusubscribe. Kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Emmanuel Makoliga, mpiga picha Elisha Ndalo, nikikuaga mimi ni msimuliaji wako Abdullah Othman. Kwa heri.